Huko usoni ndio ile keki ambayo ilikuwa imebeba semaji, umejipakaza pakaza, yani hizo raha tu za wananchi.
Ukisema keki manake ni moja, sema ile mikeki, maana leo ni mikeki tu uwanjani hapo.
Inafika mingapi hiyo mikeki?
Ah, ile mikeki inaanzia usikiwa kuanzia tatu tu ile mikeki. Ukisema keki ni moja, sema ile mikeki iliyojaa uwanjani ndio hii umejipaka nyumba.
Kwa mikeki ilikuwa mingapi leo?
Ah, mikeki ya kutimiza mechi ya 49 zilikuwa kama 20 hivi, sikose zilikuwa zinagawa watu kwa mashabiki leo moja huko. Uliza, hakuna shabiki alokosa kula keki leo.
Wewe, hata mimi nimepata.
Na umepata keki? Haya, niambie, ingekuwa moja kama ulivyosema kwa ungepata Latifa. Ingekuwa moja kama ulivyosema kwa ungepata. Ah, ila yote kwa yote Yanga tamu. Yanga tamu.
Yaani kwamba sasa hivi milango ya nyumbani iongezwe kidogo upana, nasikia wananchi mnanenepeana sana.
Hivyo Latifa, wewe tangu nijue mimi huu ndo mwili wangu, hebu niangalie vizuri, huu ndo mwili wangu.
Hebu fanya hivi tuone kweli.
Ngoja nikuoneshe. Unaona eh? Umeso mwili wangu umekuwa kama hapa bana, kama mtu mzima unajua nyama zinakuwa zinaanguka chini ile. Kwa maumivu tulikuwa nayo. Sasa hivi unaona nyama zimejishika, unaona kabisa. Nyama zimejaa.
Kwa sababu ya Yanga.
Shoda inaonekana, Yanga tamu. Wenzetu sasa hivi ndio wamekuwa hivyo wale. Maana mpira unapoanza mpaka mpira unapoisha inapigwa filimbi, wao wamekaa hivi, utanenepa vipi?
Unasema kwamba nyie mtahangaika au mzunguko, wanapofika mzunguko wa pili wanafanya marekebisho kwenye dirisha dogo.
Sina wasubiria wao tu. Elewa, yeye anafanya marekebisho, anasuka kikosi. Si ndivyo Tifa? Sisi tunaboresha kikosi. Kwa sisi nachomeka tu pale, pale kapungua huyu tumweke huyu. Na sio na Yanga ile pota mtu nani utamweka nani? Mimi kama kuna uwezekano hata dirisha dogo lenyewe pale tuache wale wale tu. Tutamweka nao, utamtoa nani pale kwa sababu tumlaumu nani pale, utamlaumu kwa Yanga ile. Wao waache tu wale tumalize na msimu tu. Wallahi mimi nakwambia. Hujameshasahau kama Di Juma hayupo ujue. Shasahau mimi. Leo ndo namuona Aziz Ki hapa kumbuka. Kumbe Aziz Ki kumbe mchezaji wa Yanga naye vile vile. Wallahi nakwambia yani. Nimeona yule nani yule tumtoa Uingereza nani yule bwana jina kidogo nimemsahau yule dogo yule nani mzee Big Imana. Kumuona nika kuna wachezaji wote wachezaji wa Yanga kweli jamani kwani. Ila mimi ni kitu kimoja kama kuna uwezekano. Kama kuna uwezekano. Ingekuwa na uwezekano tuwazimane wachezaji wa ligi huko watoke waende huku na huko watoke waende huku. Tungewatoka kama watu wanne waende kuwasaidia wenzetu. Maana wenzetu wapo katika hali mbaya. Tena hali mbaya kweli kweli rafiki yangu. Wewe timu mbovu kama ile kina nani rafiki yangu la Mbeya City kutoka na Suluhu anasababisha Mbeya City rafiki yangu. Si hali mbaya hiyo, timu bovu kama ile. Ila sisi tunaambia ndugu zetu kitu kimoja. Sisi watetezi wao sisi tupo. Ila sisi watetezi tutachoka. Tumeweza kumtetea kwa KMC. Tumemtetea. Kaja tumemtetea kwa Singida, tumemtetea. Hiyo msingi kubwa mwenzetu basi tuvunje aibu yake. Tumekuja kumtetea tena leo hapa kwa hawa nani hawa nani hawa.
Kwa hiyo itafika hatua kwamba mtachoka.
Tutachoka kila siku tuwatetete wao tu vipi? Kila siku tuwatetete wao wabadilike, afu na nyingine si leo inatuuma. Watu wakubwa wenzetu kama wale kukaa nafasi ya 4 hii, nafasi ya 5 si leo inatuuma, nafasi ya 3. Wazazi wetu kama sisi tushazoea hata sisi kipindi kile tunafanya viatu kukaa nafasi ya 3 sisi. Sisi tunaongoza ligi mwanzo mwisho, wakirudi wao tu huko na vipolo vyao kwa watu ligi, wanakuwa wao mabingwa. Lakini nafasi ya 3 rafiki yangu, kuna nafasi sio zoea kukaa zake kule Mtibwa, Mbeya City, Kagera ndio nafasi zao wale na Mongo.
Kwa hiyo nyie roho zinauma, kwa nini mkubwa mwenzetu anashikwa sharubu?
Mimi na mimi ndio leo inaniuma kweli kweli, yani mkubwa mwenzangu anapata aibu vipi? Anazefu anapata ana nani kwa watu wadogo kama wale vipi? Eh? Wewe timu Simba kama unakuwa nafasi ya 3 nafasi ya 4 vipi? Kaa nafasi ya pili nafasi ya kwanza. Unitie hata mimi changamoto. Sasa kwa pila hili mimi nani atanitia changamoto? Kama wewe na kuamini ndo mzee mwenzangu niteme changamoto kidogo, wewe upo nafasi ya 3 huku nafasi ya 4. Unapigwa kila siku na watu wadogo. Ananitia changamoto nani? Azamu yule nani tu leo moto moto wa kifuu muda wote anashuka chini yule. Sasa mimi nitemegea yeye mzee mwenzangu alitamba sio ana okra, ana hoko, ana sio nani, ana nani. Nijua da kidogo ndo wao watakuja kidogo kutuchesha changamoto kina Kibuneni. Sasa kina Kibuneni sasa anakuja nyendo hapa hapa ndo yale Kibuneni na goli. Alo hivi vingine hivi. Alo mpira huu.
Kwa hiyo mnasikia raha, Mayele amefikisha goli 10 leo. Habari unazo kwamba Mayele ana goli 10 mpaka sasa hivi.
10 labda tuwaulize wenzetu huko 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 huko
Anamkosea, haitwi hivyo. Ngoja kwanza kidogo nirekebishe. Anaitwa Fiston Harandi Kalala Mayele.
Yaani pale katikati unaongezea Haaland.
Haitwi Mayele. Unaongezea Harandi Kalala Mayele. Maana hakuna kumfananisha katika ligi hii.
ila mimi nikanauliza kitu kimoja. Wako wapi huko wako nganda za juu au sio? Tuwaulize huko wanaye habari kama Mayele kafika goli 10. Kama kuta watu wana 6 zao, yeye ana 3. Kawavuka. Katoka katika sita, katoka kwenye 6 mpaka kwenye 7. Katoka kwenye 3 mpaka kwenye ngapi? Katoka kwenye 3 mpaka kwenye ngapi alikuja? Kwenye 3 mpaka kwenye 6. Kwenye 6 mpaka kapita.
Mpaka kwenye 8, kwenye 8 kapita mpaka kwenye 10. Sasa namna hiyo angalie, watabaki na sasa goli 6 sawa. Maana Fuadi yenyewe Fuadi kwa Mkapa tu. Zaidi kwa Mkapa ashindi. Nikumbushe wewe Fili kashinda wapi zaidi ya hapa? Ukinitajia Latifa kuna 10 yako. Hapa hapa nilikuwa hapa Latifa, niambie Fili alishinda wapi zaidi ya kwa Mkapa? Kuna 10 hapa kwenye ligi.
Ni akushinda mpira.
Ana uwezo huo. Ana uwezo huo.
Ya kushinda zaidi kwa Mkapa.
Magoli yenyewe kubahatisha mpaka yani ukiangalia mpira ulivyo na njia zake. Si unanielewa eh? Sio yani unajua kuna mchezaji yule mpaka baki yeye na goli. Fiston Kalala Mayele anashinda magoli magumu, magoli ya kimpira, magoli ya football. Tunaona pasi anazopigiwa na mastreka wenzake. Anafunga magoli yenye msingi. Yaani magoli kabisa unaona kabisa ili goli limetafuta. Hapa striker amejituma, lakini sio akina Pili Fili sijui hawa. Hawa wanaji.
Ile style ya leo ni kama imenogesha. Tulizoea Mayele akifunga na tetema, akifunga na tetema, lakini tumeshuhudia yeye akifunga ameenda kushangilia ile style, lakini pia semaji Ali Kamwe ameshangilia ile style, inawafurahisha sana wananchi.
Bwana shehe wangu Shehe Style unaikumbuka kidogo na sisi tuifanye kidogo hapa.
Ile style kwa tuna enjoy. Tuna enjoy na wakumbuke kwa Makolo tuna style mpya ametupa Eli Bugatti, Haji Sunday Manara, Blaza akatupa style inaitwa hii style inakaa hivi kidogo.
Hiyo inafanyaje?
Ukikaa hivi. Hii inaitwa Makolo mnikome. Kolo unikome. Hii style inaitwa kolo unikome. Ya, miguu inachanua namna hii. Hii inaitwa style kolo unikome.
Unikome ndio hii style unikome.
Kolo unikome.
Alafu na ile ambayo ameshangilia leo Fiston Mayele. Mimi
Ile aliyoshangilia Fiston Kalala Mayele, ile ni kwa sababu ya wapinzani wetu, kwa sababu ya hawa makolo kuwasaidia kidogo.
Ile pale.
Unajua hii style inaitwa tunawasaidia. Tunawasaidia makolo. Hii inaitwa saidia makolo. Saidia kolo. Hii style inaitwa saidia kolo.
Alafu lengine iko vipi? Sisi ndio maana tukakwambiaje? Sisi tumewajibia wale wenzetu. Wale sio walipigwa na hawa vijana. Si ndio wamesuluhu nao. Kwa sisi tuko na mzee mmoja kapata aibu kwa wao vijana. Sisi ngoja tubebe aibu ya mzee mwenzetu. Ndio maana sisi tukafanyaje? Tukashangilia vile. Ushanielewa? Yaani sisi tumeshangilia vile wazee wenzetu wajue kabisa kama sisi tuko pamoja nao ujue. Wajue wazee wetu sisi tuko pamoja nao. Ndio maana sisi tukashangilia vile. Kwa niaba tuwakilisha wazee wetu sisi tuko pamoja nao.
Yaani wajue kabisa sasa tuwezi kuwatenga.
Hatuwatengi wale.
Tunawasaidia. Kwa yoyote atakayemfunga Simba, sisi tutamsaidia.
yaani kwamba asante Mo Dewji kwa kuwekeza pesa yako kwenye ngumi.
Aisee. Wewe bwana, hela ni hela sio pesa.
Naamini huko utapata faida, hasara ulizopata zinatosha. Ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Namaanisha kwamba saizi hawana bosi. Yaani wale ukiangalia timu iliyoyumba hapa Tanzania ni wale. Yaani waendelee kugombana nafasi yao ya pili. Yaani nafasi ya pili saizi naona timu nyingi zinaitaka. Timu nyingi zinagombania, kuna Mbeya City wanagombania nafasi ya pili, Simbilisi, Azam. Naona hiyo nafasi ya pili ina upinzani mkubwa, lakini huku sisi watu wachie sisi nafasi yetu ya kwanza. Sisi tunachukua ubingwa na hapa Tanzania hamna timu ya kutufunga. Yaani kama kuna timu ya kuifunga Yanga ijitokeze hadharani, waite waandishi wa habari, wajikusanye, waiseme kwamba Yanga njoo, tuna uwezo wa kuwafunga.
Isije kimya kimya.
Wasije kimya kimya waje, hata kimya kimya waje tu, maana hii Yanga inakupiga popote, inakupiga kwenye maji, inakupiga kwenye mvua, inakupiga kwenye mawe, inakupiga kwenye matope.
Kwenye mawe
Si uliona Mwanza kule tope linafika huko, tukawaweka. Waliwekwa na mtu asiyejulikana. Kwa hiyo Yanga tumeshashindikana, wa kutufunga hajazaliwa na tumboni bado hajaingia. Kwa hiyo salamu ziwafikie wale Simbilisi ambaye bosi wao kawakimbia jana, tumeenjoy pesa zake amewekeza saizi kwenye ngumi.
aka Makolo.
Unaona jana tumeenjoy Mandonga ile ngumi ya Ndoige jana tumeenjoy pesa zake Mo huko, naamini atapata faida.
Tukazi
Lakini huku mpira umemshinda, huku mpira umemshinda.
Ila huku kwenye mpira
Pale Simba wapigaji wengi, pale mpira wapigaji wengi. Waachie GSM mwenye mpira wake, anayejua mpira. Saizi hawana neno lolote. Saizi hawana neno lolote, yani hawaelewi, yani Kibu Denis Kiombo kweli uje umlinganishe na Mayele. Mayele saizi ndo kaja saizi, maana Mayele hapa ndo kazaliwa upya.
Kapama
Lomalisa huyo hapo kazaliwa upya. Kwa hiyo namwambia John Boka ajipange, hii ndo Yanga ya kimataifa na tunaenda kuleta medali hapa Tanzania. Yanga ndo itakuwa timu ya kwanza kuleta medali hapa Tanzania.
imeisha hiyo.
Sio wao kila siku wanafikia tuko, kila siku sisi wa kimataifa kila siku wako pale pale makundi.
wamekuelewa.
Kama nyewe wanaume toka tembea fika hata nusu finali mkalete medali.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown na Na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.